Kupitia Pasaka hii tubadilike, tuache njia ovu, tufanye njia njema na takatifu na za uadilifu. Na wote tunaelewa kabisa kwamba serikali ya awamu ya tano ni serikali ya uadilifu, ni serikali ambayo inapenda haki, ni serikali ambayo hakika inamheshimu na kumtii Mungu. Kwa hiyo ni kipindi chetu sisi Watanzania wote kubadilika, kuhakikisha tunafata njia zile ambazo zinampendeza Mungu, njia ambazo ni njema, takatifu, za uadilifu, na vile vile njia ambazo zitatufanya tubadilike mindset zetu, tuwe tunafanya kazi kwa bidii, kwa juhudi, kwa maarifa, kwa ufanisi na kwa umahiri mkubwa na ubunifu.
Linganisha labda Pasaka mwaka huu na Pasaka mwaka jana, nimeona mahudhurio ya vijana yamekuwa kidogo mengi kuliko mwaka jana. Kwa hiyo inanipa faraja kwamba viongozi wetu wa dini wameweka misingi mizuri kwenye familia. Hilo la kwanza. Kila pili, tumeona tunataka kujitokeza zaidi kwa familia kwa pamoja na watoto wote. Naona safari imeongezeka kwa macho, mtazamo wangu. Kwa nayo ni faraja kwamba mafundisho ya viongozi wetu wa dini nayo yamejikita zaidi kwenye umoja wa familia. Kwa nadhani hilo ni jambo la msingi sana na linipa mimi faraja kama muumini kwamba kwa kweli tunasonga mbele kama jamii na misingi ya dini iendelee kuimarika na kujikita kwenye jamii yetu.
Tunaamini ya kwamba ulifunga na Mungu akasikia toba yako, na sasa kwenye uamsho wa Kristo anza upya. Acha dhambi, si kulewa, si kuvaa nguo mpya, sio chakula pilau. Tusigombane kwenye majumba bure, lakini Pasaka ni utakaso wa moyo wako. Ruhusu damu ya Yesu kutakase. Ruhusu nguvu za Mungu za ufufuo zikusaidie uweze kuwa Mkristo mwema zaidi. Uache maovu na utende mema kwa utukufu wa jina lake.